Tangu timu imefika jana usiku mpaka sasa hivi, mazingira kiujumla ya kempu yakoje, hali ya wachezaji pamoja na benchi la ufundi na wale wote ambao walikuwa kwenye msafara wetu mpaka unafika hapa Ankara, Uturuki?
Ya, ni swala la kushukuru Mungu sana kwa sababu safari ilikuwa refu kiasi chake, kwa sababu unaofahamu kutoka kwetu mpaka hapa si safari ndogo, ni safari kubwa. Swala la kushukuru ni kwamba watu wote tumefika tukiwa wazima, na kubwa zaidi kwamba tumeamka tukiwa wazima. Watu wote ambao walikuwa kwenye msafara, kwa maana technical bench, technical staff wote pamoja na players ambao tumeanza nao camp, wote kwenye safari walikuwa happy na wote wamekuja hapa wazima kiakili na kiafya pia. Hilo ndio swala kubwa la kuweza kushukuru.
Kuanzia leo asubuhi sasa na kuendelea, programu ikoje hii siku ya leo na siku ambazo zinafuata?
Ya program leo tunaanza mazoezi rasmi. Sasa ni maandalizi rasmi kwa ajili ya msimu mpya kwa maana 23 24. Kwa hiyo tutaanza mazoezi rasmi. Tutaanza na two sessions. Leo tutakuwa na programu ya mazoezi mara mbili kwa maana asubuhi na jioni, lakini kesho pia tutakwenda mazoezi mara mbili tena. Kwa hiyo wiki mzima hii tutakuwa na session mbili za mazoezi kila siku, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, ila tu kutakuwa na mabadiliko baada ya siku ya nne. Kuna muda mwingine tutakuwa tunafanya gym na kuna muda mwingine tutakuwa tunafanya uwanjani, lakini kwa siku mbili hizi za mwanzo, kwa maana leo na kesho, mazoezi yote, kwa sababu ni mazoezi ya kupima utimamu wa mwili wa wachezaji. Kama unaofahamu, wachezaji wametoka kwenye mapumziko. Wakitoka kwenye mapumziko, si kwamba wanakuwa wamepumzika moja kwa moja, wanafanya mazoezi, lakini kama unavyoelewa, kuna wengine wanafanya mazoezi magumu sana tofauti na mapumziko. Mtu anakwenda bichi anakimbia, kwa sababu anapokuwa hayupo fitness coach ya mtu wa kumsimamia. Wachezaji mara nyingi wanajiona kwamba wanajiweka fit, lakini kuna wakati wanajioverload. Kwa hiyo sasa ni wakati wa hizi siku mbili na kufanya mazoezi uwanjani, kwanza kuangalia utimamu wa mwili wao, kwa maana Cooper test kama vile asubuhi na kufanya mazoezi machache, lakini baada ya hapo sasa tunakwenda sasa kwenye program sasa ya mzigo mzito. Kwa hiyo tunaona kwamba baada ya siku 4 kutakuwa kuna change, kutakuwa na session za gym, kuna session za uwanjani, kuna session za swimming pool kutokana na program ilivyo. Lakini kwa siku 3 za mwanzo yatakuwa ni mazoezi tu ya uwanjani asubuhi na jioni, kwa sababu ya kuangalia utimamu wa mwili ukoje kutokana na watu wametoka kwenye mapumziko.
Hem, tuambie mazingira ya hoteli hii jinsi yalivyo, facilities zake zote, viwanja, gym, swimming na mazingira mengine yote, vyumba vya kupumzikia, sehemu ya kupata chakula, kiujumla kwa niaba ya msafara mzima huu yakoje?
Ya, kama unavyofahamu hii ni pre-season. Pre-season ni sehemu ambayo inahitaji utulivu wa hali ya juu, lakini facilities zile kwa ajili ya kujiandaa ziwepo. Kwa hiyo inawezekana ukaenda sehemu ukakosa hivyo, unakosa ile maana halisi ya kusema huko kwenye pre-season, kwa sababu lengo hili ni kwamba kuna wale watu ambao wapya wameingia na kuna watu wa zamani, watu wawe na interact uwanjani pamoja na kwenye makazi ya kawaida kama na camp na hoteli. Kwa hiyo hoteli facilities yake kama unavyofahamu ni Star Hotel, lakini ina vifaa vyote vya msingi kwa ajili ya pre-season, kwa sababu kama unavyoona ni gym kubwa sana, lakini pili tuna swimming pool mbili. Kuna swimming pool ya nje ambayo ni cold, na kama baridi ikizidi sana kuna swimming pool ya ndani ambayo inakuwa yenyewe ina ujoto, lakini kuna sauna sawa, kuna gym kama ulivyoiona na viwanja umeviona ni standard ya hali ya juu. Kuna viwanja visivyopungua vitano kwa ajili ya mazoezi ya aina yote, kwa sababu mazoezi yale ambayo tunasema intensive training ina sehemu yake, sawa, light training ina sehemu yake, football pitch kwa ajili ya kucheza full training ina sehemu yake. Kwa hiyo ni sehemu sahihi na kwa ajili ya maandalizi ambayo unaweza ukafanya kila kitu kinachohitajika kwenye pre-season kuhakikisha kwamba mnajiweka tayari kwa msimu ambao unakuja.
Wewe ni daraja wachezaji, technical bench, lakini pia hata huko na management. Hem, tuambie makocha walivyoona facilities hizo ambazo umetoka kuzitaja, hii hoteli, wamejisikiaje, morali yao ikoje? Sasa hivi pia wachezaji mara baada ya kuona mazingira hayo mazuri na ya kuvutia ya kuweza kujiandaa kwa upande wao, hebu niambie wanazungumza nini na wenyewe hali zao zikoje?
Hali ilikuwa tofauti sana kidogo jana tulipofika, kwa sababu baada ya kufika watu wengi walienda kupata chakula cha usiku, lakini baada ya chakula cha usiku hali ilikuwa tofauti, kwa sababu walimu walikuwa wanataka kujihakikishia eneo ambao tumeliwaandalia kwa ajili ya kempu ikoje. Kwa hiyo ilikuwa ni heka heka, twende tukaangalie gym, na unavyojua ilikuwa ni usiku na watu wa hoteli taratibu kidogo zilikuwa washafunga, lakini kwa sababu ni sehemu ya kazi yangu tuliweza kupata funguo, tukafungua, tukaenda kuangalia gym, wakaenda kuangalia swimming pool ya ndani, lakini wakaenda swimming pool ya nje, tukashuka tukaenda sauna. Kwa hiyo baada ya kuwa wamejiridhisha kwa hivi vilivyokuwa ndani, waliridhika sana, wakafurahi, lakini shughuli ikawa bado asubuhi, wanataka kuangalia training field, na ndio maana unaona saa 12 nilikuwa nimeamka nikafuatana na walimu kwenda kuangalia sehemu ya kufanyia mazoezi kwa maana ya training field, na baada ya kuziona zilivyokuwa kwa ufasaha wake wamefurahi sana, wamefurahi sana. Hasa mwalimu mkuu amefurahi sana, akiamini kabisa kwamba kile alichokuja nacho kutoka Brazil sasa na kile ambacho anacho kichwani kwa ajili ya kutupatia kwa ajili ya msimu mpya, ana uwezo wa kufanya kila kitu na kuandaa wachezaji katika ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo kimsingi wamefurahi sana kwa maana ya facilities kuwepo na kuamini kwamba tunakwenda kutoa kile kitu ambacho kwa nacho kwa ajili ya kuwapokea wachezaji. Lakini hata wachezaji walipofika kwenye uwanja wamekuwa happy kwa sababu wameona ni jinsi gani kiwanja ambacho kina hadhi ya kweli ya Simba kujiandaa kwa ajili ya msimu mpya.
Yaani viwanja kwa sababu ni vingi, zaidi ya vitano.
Vingi, yes, viwanja. Kwa hiyo hata wachezaji wamekuwa happy, kwa hiyo wameona kwamba sasa okay fine, ukitaka intensive training ni pale, ukitaka sijui training gani hapa, ukitaka passing hapa. Kwa hiyo inaendana na mazoezi ambayo mwalimu wa fitness anayo siku hiyo na mwalimu mkuu. Kwa hiyo ni sehemu tu kuchagua, tutatumia hiki kwa ajili ya mazoezi hii, tutatumia hapa kwa ajili ya mazoezi hii. Kwa hiyo hakuna sehemu ambayo mwalimu atasema sasa hawezi kufanya kitu fulani kwa sababu hakuna sehemu ya kufanyia. Kwa hiyo vitu vyote hapa vipo, kazi yao ni kwamba wao sasa watoe walichokuwa nacho kwa hapa wachezaji na wachezaji wakichukua, ili mradi mwisho wa siku wawe tayari kwa ajili ya kwenda kufanya kazi kwa rahisi.
Sawa. Kuanzia mazingira tangu timu imefika, facilities zinapatikana kwa wakati, viwanja ni vizuri, maeneo mazuri, wachezaji wako kwenye hali nzuri, benchi la ufundi uko vizuri, haya mazingira ni mazuri, yanavutia, hoteli nzuri. Hem, tuambie faida yake kubwa sasa ni nini kwenye eneo la ufundi?
Unajua faida kubwa kwenye eneo hili, kila siku wanasema nyumba ni foundation. Unapokosea kujenga, basi hata kama ulikuwa na akili mzuri sana ya kwenda kufanya finishing kule, finishing inaweza isiwe mzuri kwa sababu huko chini sio mzuri. Sasa hapa ndo tunapoanza msimu. Sawa. Kwa hiyo inatakiwa tuwepo sehemu ambayo kila mmoja akili yake imetulia, kwa maana mchezaji afurahie maeneo, afurahie mazoezi, afurahie kila kitu kilichokuwepo, kwa sababu ndo tunamwandaa sasa kwenda kufanya finishing ya kwenda kumalizia. Kwa hiyo faida yake hapa ni kwamba wachezaji watakuwepo hapa, watakuwa happy, watajuana, wale wapya watainteract na wale ambao wa zamani, wa zamani watainteract na wapya, na kama unavyofahamu kwenye technical staff tuna watu wapya. Basi baada ya kwamba sasa tumepata shida kwamba hatuwezi kufanya kitu fulani kwa sababu uwanja hauruhusu, hatuwezi kufanya kitu fulani kwa sababu gym hairuhusu, watatoa vitu vyote walivyokuwa navyo hapa, wachezaji watakuwa navyo. Kwa hiyo itakapotoka hapa kwenda kule ni kazi ya wachezaji tu kuvi apply katika uwanja wa mapambano kuweza kuhakikisha tunapata. Kwa hiyo faida yake ni kwamba baada ya kutoka hapa kila kitu kinakuwa tayari. Ndio kama nilivyosema kwamba msingi sasa, nyumba ni msingi. Ukikosea kwenye msingi, hata kama kwenye finishing unataka kufinish vizuri, lakini utashindwa kwa sababu ya msingi. Kwa hiyo hapa sisi tunatengeneza msingi. Kwa hiyo kule tunakokwenda kwenye mashindano ni kwa ajili ya kufanya finishing. Kwa hiyo tukikosea hapa kwenye kujiandaa, basi jiamini kabisa hata kwenye mashindano huwezi kwenda kufanya vizuri. Kwa hiyo faida yake ni kwamba ukiwepo kwenye kempu mzuri namna hii yenye facilities za kutosha, unajiandaa vizuri, na kujiandaa vizuri basi unajiandaa kupata matokeo.
Sawa, kuna vyuma vingine kwa maana wachezaji mpya, wachezaji wapya bado pengine hawajatambulishwa, lakini pia kuna baadhi ya majina hayapo. Tutegemee utapokea wachezaji wengine ambao pengine hawakupata nafasi ya kutangulia hii.
Ya, kimsingi kabisa tutegemee wachezaji wengine wale ambao wametambulishwa na kwa bahati mbaya hawakuweza kuwa sehemu ya kikosi kuja, watakuja soon na nategemea kwa baada ya siku mbili, kwa maana leo na kesho, kesho kutwa watakuwepo hapa.
Na baada ya hapo, baada ya siku 2 nategemea squad yote itakamilika. Kuna wachezaji wengine ambao hawajatangazwa kabisa, lakini mpaka kufikia tarehe 18 watakuwa wako hapa, na taratibu za kutangaza, kwa sababu sio taratibu zangu, naamini watatangazwa na watakuwepo hapa. Kwa hiyo mpaka tarehe 18 hapa kikosi kitakuwa kimekamilika. Tutaandaa maandalizi hapa tukiwa tuko full na tutakwenda kuanza msimu tukiwa tuko full.
Mashabiki wa Simba Tanzania, Afrika na duniani kote wana shauku kufahamu maendeleo ya timu yao, mazingira jinsi yalivyo, wachezaji. Hebu waambie kitu sasa wale ambao wanakufuatilia sasa hizi kwamba kiujumla tangu tumefika maandalizi yameanza na hivyo vitu vyote ambavyo vya msingi umetoka kuvizungumza kuhusiana na kikosi chao.
Kwanza tuwashukuru mashabiki, wapenzi, wanachama wa Simba wamekuwa wavumilivu na wamekuwa wakarimu sana kwetu sisi, kwa sababu wanakuwa na sisi kipindi chetu tunapokuwa tumeshinda, tunapokuwa tuna draw, hata tunapokuwa tumepoteza, bado wamekuwa na sisi. Kwa hiyo niwaondoe shaka, tunawaambie kwamba viongozi wao wamefanya kazi kubwa sana.
Ndio.
Achana na kazi ya kusajili, lakini kikubwa ni kazi ya preparation, kwa sababu kila kitu kinahitaji maandalizi.
Ndio.
Kwa hiyo maandalizi kwa upande wao wameyafanya makubwa na wamehakikisha kwamba timu iko sehemu salama, sehemu safi, sehemu nzuri, kihakikisha kwamba kila kitu kinapatikana, ili sasa wachezaji pamoja na technical bench wajiandae vizuri kwenda kuwapa mashabiki kile wanachokitegemea. Kwa hiyo ninaamini kwa kazi kubwa ambayo wamefanya viongozi hapa, washabiki wa wapenzi wa Simba wasubiri makubwa, kwa sababu wachezaji wana kila kitu walichokipata, technical bench wamepata kila kitu.
Ndio.
Kwa hiyo chobaki kazi yao kujiandaa, na wakishajiandaa hapa sasa kutoa hicho walichokipewa hapa na walimu kwenda kupeleka katika uwanja wa mazoezi, mwisho wa siku kuwapa wana Simba kile walichokutoa. Kwa hiyo niwaondoe shaka wana Simba, timu yao inajiandaa vizuri, lengo ni kwenda kuwapa furaha ambao wanaitegemea.
Asante.
Asante sana.